Eyo watu wangu wa nguvu tena, wanafamilia wa Leza TV, kama kawaida kupitia chaneli yetu hapa ya Leza TV tunatoa mafunzo, tunajifunza njia mbalimbali za kuweza kuja Canada, na hicho ndio kitu ambacho, hiyo ndio main aim ambayo tuko nayo, ni kuhakikisha ya kuwa baadhi ya watu ambao wamebaki nyumbani wanajua ujanja ambao sisi tuliufanya ili tukafika Canada. Lakini katika video hii nataka pia nikupatie kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Yaani nataka nikuelekeze kama nilivyosema katika ile video ambayo imepita, kama ulitazama hadi mwisho, najua ulisikia nilisema nini. Nilisema ya kuwa katika video ambayo itafata, na nimeitengeneza tu siku moja, ndio maana unaona nguo ni zile zile. Ni kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana ambacho nataka kukizungumzia. Kuna watu wengi ambao wanasema ni mambo gani mtu anauliza ni kazi gani ambayo mtu akifika Canada ama akifika Ulaya, Amerika ama Canada akifanya inaweza kubadilisha maisha yake. Sitazungumzia Amerika kwa sababu mimi siko Amerika. Niko Canada na nimefanya, nayazungumza out of research ambayo nimeifanya baada ya kuulizia watu ambao wanafanya hii kazi ambayo naendelea kuisema, siri ambao wamenipatia na kile kitu ambacho ni majibu ya kuridhisha ambayo nilipata kutoka kwao. Na nikasema mbona nisikuje kuzungumza na wengine niwaambie nini hiki kitu, maana ni kazi ambayo watu wengi wanaichukulia poa, watu wengi wanaidharau, watu wengine wanaitumia hata kama matusi kutukana wengine. Lakini acha nikwambie ukweli, hiyo ndio kazi ambayo inaweza kukufanya tajiri Canada ndani ya muda mchache. Yaani ndani ya miezi 6, mwaka mmoja unaweza kuwa tajiri, ukawa na nyumba yako Canada. Yaani ukawa umenunua kabisa nyumba mansionette Canada, ukawa umejenga, umenunua uwanja nyumbani Afrika na ukajenga vizuri sana bila usumbufu wowote ndani ya mwaka mmoja, kama utabahatika kufanya hiyo kazi. Nadhani hata sio jambo la bahati, kwa sababu ni kazi ambayo serikali yenyewe ukifika Canada inakuproposia, inakwambia fanya hichi kitu, unaweza kuchukulia poa. Kazi yenyewe ni kazi ya caregiving. Sijui kama unaelewa naposema kazi ya caregiving, sijui nitaisemaje kwa Kifaransa, lakini ni ile kazi ya kusaidia watu wenye umri mkubwa, ile kazi ya kulea wazee, ile kazi ambayo watu wanasema ya kupanguza watu mavi. Ya kupanguza wazungu mavi. Ashakumsi matusi, wengine wanatumia mpaka wanasema kazi ya kupanguza wazungu mavi matakoni. Nimesema shakumsi matusi, kwa hivyo situmie lugha matako kwa kutaka kuzalilisha wala kutaka kutukana, lakini ili nikufasirie vizuri ni kiasi gani watu wanadharau hiyo kazi. Sijawahi ifanya, lakini nimeona watu wenye wameifanya na nimeona mafanikio yao, na nilitaka kujua siri ya hii kazi ni nini. Nimewatajia makazi mengi sana ya ujenzi, nimewatajia makazi mengi sana ya shamba, nimewatajia makazi ambayo yanaweza kukupatia pesa, ikiwemo mambo kazi za tusemeje, kazi za electrician, plumber, construction wa truck drivers na makazi mengine, bus drivers na lakini hakuna kazi nzuri kati ya zote kama ile kazi ya kupanguza mavi. I'm sorry kusema mavi. Usichukulie poa. Hiyo mavi ambayo naitaja ndio utajiri wa watu wengine huko Canada. Nakwambia nikiwa na confidence, sijawahi kuifanya mimi. Sijahusika katika hiyo kazi, lakini nimeongea na watu. Actually nafikiria mara mbili mbili kama na mimi niende kuisomea. Lakini kwa sababu wewe bado unaweza kuwa uko nyumbani, na nimepata taarifa ya kuwa inapatikana pia mafunzo ya hii kazi inapatikana katika sehemu zingine kule nyumbani. Actually hii video naifanya ikiwa saa 1:30 usiku, bado jua linawaka kama kawaida tu. Leo imekuwa siku nzuri sana, jua inawaka. Kwa hivyo imewaka hadi saa leo itawaka hadi kama saa 2 ama saa 2:30 ndio itazama. Na saa hii tunaelekea hiyo masaa jua linaanza kushuka sana, lakini bado lipo. Halichomi tena, lakini mwangaza wake upo. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kusema hivi, nimeshapata taarifa kama nyumbani kuna vyuo vya kufunza kazi ya caregiving. Nairobi najua haziwezi kosa kwa sababu Wakenya ndio kazi ambao wanafanya na inawatajirisha pakubwa sana. Hawachukulii hiyo kazi poa. Na hiyo kazi nikwambie iko na vitengo tofauti tofauti. Watu wanaichukua tu kwa kusema ya kuwa ni kazi ya kuosha mavi, ni kazi ya kulea wazee, wanyanya, wazee wanaume, lakini iko na vitengo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanafanya hiyo kazi na hawagusi hiyo mavi, lakini wanasaidia saa zingine kupatia dawa wale wagonjwa, kuangalia wanaendeleaje maendeleo yao, kufuatilia tu kama wako sawa. Maana unapata ni wazee labda wako kwenye mpango wa matibabu wa kunywa dawa kila siku, wengine labda wana magonjwa ambayo ni ya utu uzima tayari imeshawashika, kwa hivyo hawawezi kuepuka kunywa dawa kila siku. Kwa hivyo sorry, simu yangu inataka kuanguka kwa sababu kuna upepo. Yep, kuna kaupepo fulani ambako kalikuwa kanataka kuangusha simu chini. So nilikuwa nasema aje, kuna tofauti tofauti, vitengo tofauti katika hiyo kazi ambayo watu wanazania ya kuwa ni ya kuchunga wazee ama kuosha wazee, kupanguza mavi, wengine wanasema hivyo, ama kuwavisha pampers. Najaribu kuangalia simu isianguke maana kuna upepo. So ni kazi ambayo kwa kuitamka maana kwa kuiongea watu wengine wanaona aibu ya kusema, lakini mwisho wa siku inatengeneza pesa. Nataka kukwambia inatengeneza pesa kiasi gani ama vipi inatengeneza pesa, na ni kwa sehemu gani hiyo ni kazi ambayo inaweza kukubadilishia maisha. Maana nimekutajia mambo ya kununua nyumba hata huko Canada, lakini pia nyumbani unaweza kuwa na maendeleo makubwa. Nimekuambia kuwa sio kazi ambayo vile tunafikiria sisi. Na mimi nilikuwa na hayo mawazo nikiwa Afrika. Nilikuwa najua mimi hata kama kuna kazi ambayo nilikuja napinga nasema katu katika maisha yangu sitakuja kuifanya, wala siwezi kufikiria hata kuifanya. Nadhani hata nilipofika hapa nilisuggestiwa kati ya vitu ambavyo naweza kujifunza na nikatengeneza pesa za haraka sana, tena pesa nyingi sana, na nikawa nimeingia kwa system ya serikali ya Canada kwa muda mfupi sana. Hiyo kazi nilitajiwa kazi hiyo ya kuosha na kulinda wazee. Nikasema mimi siwezi. Lakini kadri ninavyoendelea kuona najifunza, kadri ninavyoendelea kuona naielewa polepole, naona hata mimi nikielekea huko. Naona hata mimi nikielekea huko. Kwa maana nilikuwa napinga nikitoka Afrika, mimi nilikuwa nasema kazi ambazo sitaweza kuja kufanya Canada, nilisema ni mbili. Nitataja moja leo, ikiwemo hiyo ya kutoa, ya kupanguza wazee. Nilikataa sitafanya. Nikakuwa nasema haya hapana, siwezi. Lakini nilipofika hapa nikapata elimu kutoka kwa watu wenye wameshafanya hiyo kazi. Nikakuja kugundua, kumbe hapa watu wanatengeneza, twende haraka haraka, watu wanatengeneza pesa kiasi gani? Hiyo kazi ukishasoma, ukifika hapa usome, ama ukija kutoka nyumbani, nimesema Nairobi tayari najua wanafanya hiyo kazi, maana Wakenya wengi wanafaidika. Lakini pia nimesikia Tanzania pia, sijui chuo cha Allison ama kuna chuo fulani ambacho kinafanya mafunzo, kinatoa mafunzo ya caregiving. Afu haichukui muda, ndani ya miezi 4, miezi 3 tayari unakuwa umeshajua, maana ni kubadilisha tu mtu nguo, kumchange labda hiyo pampers, maana wanazivaa pampers watu wazima huku tayari, labda breki zimekataa ama ana ugonjwa labda, ndio hivyo nasema breki zimekataa, hawezi kucontrol tena choo chake, anajiendea choo. Lakini kuna wengine ambao labda wao wako sawa, bado wanaweza kuambia okay, najisikia kwenda chooni, nisindikize, unampeleka chooni, akimaliza choo chake unamsaidia kujisafisha, unamrudisha. Mwisho wa siku unatengeneza dola 26 kwa saa. Afu haichoshi, maana kwa siku moja unaweza kupewa mtu mmoja ukamhudumia, ama watu wawili pekee ukawa unamaliza siku, itategemea. Kuna wengi hapo ndio unapata mtu yuko kazini na ana ruhusa ya kuwa na simu yake mkononi, anaenda anapumzika. Sasa ile wamelala wale wazee wametulia, na unajua hawasumbui, sio kama watoto wadogo eti wanalia kila saa nya. Hapana, wao wazee wa watu ukishamaliza kuwahudumia, kutokana na vile nimeambiwa mimi, ukishamaliza kuwahudumia moja kwa moja unaenda zako unatulia. Akikuhitaji tena kengele inapigwa, unaenda tena kule, unaenda kumwangalia ana ako vipi. Sio kwamba unakaa unawaangalia, hata wao wanahitaji utoke wapatie nafasi labda ya kusinzia, maana ama uhudumie mtu mwingine. Kwa hivyo lakini wanatengeneza pesa nyingi sana, wanatengeneza pesa. Afu bahati mzuri sasa, Upate kazi kwenye vyumba vya kutunza wazee, lakini kweni ni vyumba vya kiserikali kama mahopitali. Maana karibuni kila mahopitali mengi sana yana hiyo sekta, maana iko katika sekta ya afya. So unapata serikali kwenye hospitali nyingi za serikali pia kuna hivyo vitengo, kuna nyumba hizo za kulinda. Kwa private kidogo unaweza kuwa haupati pesa, ukitafuta zile za kibinafsi za watu binafsi wamejifungulia kama biashara, unaweza kupata mshahara mzuri, na hao hawaangalii mambo mengi hapo. Hata kama hauna training, hata mimi saa hii kama sijasomea naweza tu kwenda nikawaambia nataka kufanya kazi, maana watu kama hao wanahitajika sana tena sana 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 Canada kuliko mtu yoyote, asikudanganye mtu. Hata saa hii ukianza tu kusoma tayari wewe uko na kazi, yaani ukimaliza tu hivi unapata kazi. Ukianza tu inaitwa hiyo course ama hiyo training ama hiyo formation kwa Kifaransa, ukianza ukimaliza wewe tayari umeshaandikwa kazi, na ni kazi ambayo nimesema haichokeshi. Sasa ukibahatika kuingia kwenye serikali, kwa ofisi ya serikali, hizi ni siri muhimu nakupatia. Ukibahatika kufanya kwenye hospitali ya serikali ya kitaifa, uko na, yani wewe wanakuchukulia na thamani ya hali ya juu. Mshahara wako unaweza kuruka kutoka dola 26 kwa saa mpaka dola 30 mpaka 31. Na kwa siku kazi zingine ziko na limit, unaweza kufanya kazi masaa 8 peke yake, lakini huko unaruhusiwa kufanya kazi hadi masaa 16. Sasa imagine ufanye masaa 16 mara, tuseme kwa mfano tu tuchukue roughly unapata dola 30,000. Dola 30, dola 30 kwa saa. Fanya mara 16. Masaa 16 kwa siku, unatengeneza pesa ngapi kwa siku? Almost dola 900, dola 800 kwa siku moja peke yake. Eka mara 4, mara 5 kwa wiki. Uone itakuwa pesa ngapi? Afu uweke wiki na siku ngapi? Tuseme mara 5 mara 5. Ufanye sasa hiyo, ukishaipata ile ya mara 5, maana ni siku 5 kwa wiki, tuseme utafanya kazi siku 5 kwa wiki, uiongeze sasa ufanye hiyo mara 4. Uone ni pesa ngapi unapata kwa mwezi. Yaani ni pesa mingi sana ambazo hakuna mtu yote anazipata hapa. Ndio maana wao wadada wanapokujaga huko sana sana sisi tunaona kama ni kazi za wanawake. Wanawake wakija huku wao wanajitupa hapo ndani. Unashangaa ghafla mtu amebadilisha maisha, amejenga kwao, anafanya vitu vikubwa, amenunua gari. Lakini pia dada zetu wengine nao wanachukuaga hizo pesa wanaenda kuzipatia vijana wadogo wadogo, eti kama kwa mfano amekuja huku na hana mchumba, alitoka anaanza kuwa anazituma nyumbani. Juu zinapatikana kwa wingi sana, naona hizi pesa zinanichanganya, anaanza kugawa ovyo ovyo. Lakini kwa sababu pia hazina uchovu mwingi sana. Lakini kuna kipindi kingine unaweza kukutana na mtu ambaye amefiatuka kabisa, breki hazishiki vizuri, anaenda choo karibuni kila sekunde. Unaenda hivi ana tena anaharisha kabisa ile diarrhea sawa sawa. Utateseka. Hivyo ndo niliambiwa pia, ndio changamoto yake. Changamoto ni upatane na mtu ambaye breki kabisa hazipo. Ya breki ya nyuma na yani hand brake hakuna, ya mguu hakuna. Yuko free. Yaani sasa hapo ndio unaweza kupata changamoto kidogo, utapanguza panguza kweli, siku itakuwa ngumu kwako. Wanasema hata unaweza kutoka hapo, kuna vyakula vingine utaweza kuvikula kwa sababu ya kile ambacho umekutana nacho. Lakini inakupatia pesa, inakutengenezea pesa mzuri sana kama utakuwa mvumilivu. Maana ukiingia kazini wanasema wanavaa face mask hii ambayo inaitwa barakoa, unavaa gloves, unavaa nguo za kidaktari, lakini pia unaweza ku upgrade kidogo ukatoka kwenye hiyo sekta sasa ya kuwa the more uko pale unaendelea kusoma, usizubae mahali pamoja, soma, uongeze masomo, u-upgrade kiasi kwamba unaweza kuwadunga sasa sindano, ujue hata kudunga sindano, uweze kuwapatia madawa, yani una upgrade kwa kiasi kingine. The more una upgrade, the more unapata pesa mzuri. Lakini pia the more unakaa pale afu umeshapata kazi pale kwenye hospitali ya serikali ama kwenye ile nyumba ya kulea wale wazee, lakini ni serikali, ni mali ya serikali, wewe tayari uko na favor, yani umeandikwa, umeajiriwa, uko na likizo, uko na vitu vingi sana ambavyo, yani uko na favors nyingi sana ambazo unapata. Unaweza taka hata unamwambia serikali, sasa mimi nataka hata kuishi kwenye nyumba ya serikali, maana serikali pia na nyumba zao, watakupatia nyumba. Wakati hauna kazi, labda umelemaa, umekuwa labda, ama tuseme kwa mfano kitu kimekutokea, umekuwa mgonjwa, hata huwezi kwenda kazi, lakini kwa sababu ushafanyia serikali kazi, Bado utakuwa na pesa nyingi sana, serikali itakujali kwa sababu umeshakuwa mfanyakazi wake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hii siku mbili ni kufurahisha, maana siwezi kuja kufurahisha na vitu kama hivyo. Ni kazi ambayo inakupatia pesa kwa haraka Canada na haina mjadala, haukosi kazi. Hamna hata mtu mmoja ambaye amesomea mambo ya caregiving ambaye ako na ujuzi, ako na certificate ya miezi 3 peke yake ama 4. Maana mwenye nilikuwa nazungumza naye, nimezungumza na wawili. Mmoja aliniambia yeye amefanya course, amesoma hiyo training kwa miezi 4. Mwingine aliniambia yeye hakusomea, lakini huyo wa miezi 4 anafanya serikalini, huyo mwingine ambaye hajasomea yeye anafanya mahali kwa private. Na hiyo ya private ama ya kibinafsi ndio kidogo mshahara wake, yes, unachezea hapo kwenye dola 26, lakini hakuna marupurupu mengi na hakuna faida nyingi sana kama ule ambaye anafanya kwa serikali. Na hii iko na demand kubwa sana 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 sana. Juzi mimi unajua mimi nakuja kuambia vitu vyangu ambavyo niko navyo. Nadhani juzi ilikuwa siku gani? On Friday. Friday nilikuwa live TikTok, YouTube. Tulikuwa tunazungumza na Wanaleza TV. Alafu nikawaambia niko na appointment nyingine saa 9. Hiyo appointment ya saa 9 nilikuwa nafanywa orientation na mtu mwingine ambaye ni mmoja watu wa serikali ya huku Canada. Maana mimi sikai huku kwa kutulia. Ndio maana nawaletea taarifa nyingi nyingi, maana najifunza funza sana vitu vingi sana. Nilikuwa nimefanya mambo mengine, nilikuwa najaribu kutumana ma application niweze kujua ni kazi gani ambazo pia mtu akifanya Canada anaweza. Mimi nawachokoza tu hata kama sitaki kazi. Nawachokoza kwa faida yenu nyinyi Wanaleza TV. Yaani nawachokoza ili niweze kujua katika hii sekta mtu akitaka kupata anafanyaje. Nikawaambia mimi nataka kazi ya security. Nikawaambia mimi sina kazi, already niko na kazi, lakini nilikuwa nimeomba nikamwambia mimi sina kazi, nataka kazi ya security. Niweze kufanya kazi ya security ita maana nimekuwa na kaujuzi kidogo Afrika. Nikasema sema tu pale, nikapiga piga tu vitu vyangu pale, sitavisema hapa kwa sababu pia za unaelewa tu kwa nini siwezi kusema vya ambavyo nimeviongea kule, lakini niliwaambia kuwapima. Wakaniambia kazi ya security ni mzuri, lakini iko changamoto zake kidogo mbo. Ni vile kama unaweza kufanya kazi kwa kuhamahama, maana leo unaweza kufanya hapa, kesho kutwa kafanywa kwingine, lakini ni kazi mzuri pia security hapa Canada. Ukipata kampuni ambayo itakuajiri ama serikalini pia wakuajiri, ni kazi mzuri, maana nayo una relax. Huku hakuna ukorofi, hakuna watu wabaya, hakuna watu ambao hawako vichwa vyao vimeharibika kama kule nyumbani. Hakuna mtu anakuja kukusumbua, hakuna chokora, hakuna mtu ambaye ni mchokozi. Wewe kazi yako ya security ni kurelax, kuelekea pete, labda muda mwingine kuelekeza watu kama wanakuja kwenye maduka kama hospitalini, unamwambia okay, pita hapa, fanya hivi, hivyo tu. Muda mwingine yote unakaa umetulia, unahesabu tu masaa, wewe unaangalia tu saa, masaa yako yanasonga, pesa zinaendelea ku accumulate. Yaani ni kama mtu ambaye anacheza aviator kule nyumbani, nyinyi mnacheza aviator hivyo. Yaani unaangalia tu saa, venye saa zinaenda pesa yako inapanda. Sasa mama akaniambia, huyo mzungu akaniambia, kwa nini umefikiria security? Je, hauwezi kufikiria kitu kingine? Nikamwambia kitu kingine kama gani? Akaniambia kuna hii kazi hapa ya caregiving, ya kutunza watu ambao umri wao umesonga sana. Nikamwambia sijui, hivyo ndio nikajifanya. Nikamwambia sijui hiyo kazi iko vipi. Tulikuwa tunaongea kwa live video na yeye. I wish ningeweza kuscreen record, lakini kwa sababu pia za kiusalama na heshima ambayo na pia kwa security ya mambo ya serikali, kwa sababu ni mtu wa serikali, siwezi kuileta hapa. Lakini akanichezea video nikiwa naona, tukiwa tunaongea na yeye kupitia kompyuta yangu. Akanionyesha kazi kama, akanionyesha vile wanafanya, wanabadilisha watu nguo, wanawavalisha nguo nyingine kwenye video. Sasa yani alishare screen na mimi. Akaniambia kazi kama hii, nikasema hii hapa yani. Mimi nikamwambia hii kazi naijua, nishaisikia. Nilikuwa ulivyoitaja sikuwa najua unamaanisha nini, lakini nishaisikia watu wakizungumzia. Kwa hivyo basi naweza kuifanya, lakini nataka unielekeze watu wanafanyaje. Sawa. Ndio akaniambia sasa yeye mwenyewe, huyo ni mzungu tulikuwa tunaongea naye. Akaniambia hii ukifanya utakuwa na garantia ya kazi, lakini pia haitakuchukua muda mwingi sana. Maana mimi nilikuwa najaribu, mimi kila kazi ambayo nataka kufanya Canada ni kazi ambayo nataka niwe na karatasi. Maana kuwa na pepa mkononi hivi hapa ambao umeisoma itakusaidia sana ku upgrade maisha. Hutapata vikazi vya ovyo ovyo ama mishahara ya ovyo ovyo. Utakuwa ni mtu ambaye uko considered, yani hata ukipeleka unakuwa CV yako inakuwa na uzito fulani.
So nikamwambia hili nataka kufanya, akaniambia security haitakuchukua muda mwingi sana, lakini changamoto yake ni kufanya kazi ya kuhamahama. Ndio akanipendekezea yeye mwenyewe hiyo ya caregiving, ya kulea wazee, akanionyesha hadi venye ile inafanyika nini. Nikamwambia okay sawa, nitafikiria afu nitakuja kukupatia majibu. Niko na appointment na yeye pia Friday hii, itakuwa sijui kama ni tarehe 8. Yes, niko na appointment na yeye tena, nitazungumza na yeye tena nimwambie kama nimekubali ama nimekataa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba niko tayari na kazi nyingine ambayo nafanya, na I personally siko sawa kufanya kile hiyo kazi. Maybe nifikirie vinginevyo, lakini kwa sababu mimi nataka pia pesa, basi kuvaa tu, kufunga mdomo, kuvaa gloves, nikagusagusa hiyo mavi, kuna shida gani? Mimi nahitaji hivyo kwa sababu daktari sana anafanya gusa, watu wanagusaga vitu vya ajabu sana, watu wanagusa vidonda vya kuoza, wanagusa vitu vya ajabu, lakini at the end of the day kule Afrika unapata unateseka bure. Kuna watu wanazibua mitaro, wanazibua choo, wanachota choo, wanakipeleka, lakini for nothing, hakuna mshahara. Sasa huyu mtu tu huku unavaa gloves zako, umefunika pua lako, unatengeneza pesa nyingi sana, unakuwa tajiri kwa muda mfupi. Shida iko wapi? Kwa hivyo usidharau, kwa kifupi ni kwamba hivi, nimalizie hapa nikisema usidharau mtu ambaye anafanya kazi ya caregiving. Na kama uko Afrika unafikiria kupata kazi haraka sana Canada, unafikiria kuja. Na acha nikwambie ukweli, watu wengi sana ambao wako na ma PhD wamesoma kule nyumbani, wako na ma PhD, wako na ma masters, walikuwa sijui ni ma HR, walikuwa ma CEO wa makampuni mbalimbali kule nyumbani Kenya na Tanzania. Nazungumzia Kenya na Tanzania maana hawa ndio watu ambao wameshagundua hii siri mapema sana. Wakenya, Watanzania sio sana, Wakenya sana sana ndio wameshagundua hii siri. Wao hiyo ndio kazi wanafanya. Mtu anatoka kule nyumbani, ulikuwa unamjua alikuwa na kamini supermarket kake, alikuwa labda na kampuni fulani, alikuwa mtu mkubwa kule nyumbani, lakini akifika huku Canada, kazi ambayo anakimbilia ya kwanza Canada na Marekani ni caregiving, kwa sababu iko na pesa. Acha nikwambie ukweli pia, caregiving ya Canada iko na pesa nyingi sana kuliko ya Marekani. Kama unabisha, kuje uniambie na ulete proof, na mimi nitakuletea fact na proof. Na nitawashaia link za caregiving, kazi ya caregiving. Nitaenda kuzitafuta leo hii. Watu wangu wa Leza TV, yeyote ambaye anataka kupata hiyo kazi aniambie kupitia comment section, lakini pia kama mnavyojua kupitia WhatsApp group yetu, link iko hapa kwenye description ya hii video. Na wewe kama unatazama video na ungetaka kujiunga na WhatsApp group yetu, gusa hiyo link moja kwa moja kupeleke kwenye channel, kwenye group letu la WhatsApp. Pale kuna access ya namba yangu ambayo nilikuwa naitumia Kenya. Niandikie uniambie unataka link ya kazi ya caregiving, nitakutumia. Alafu pia tutajifunza jinsi ya kuandika CV yake pia, lakini CV nadhani ni kawaida, kikubwa uwe na certificate labda wewe umesomea. Niliwaambia vitu vingine sio lazima uwe unaandika kila kitu ambacho uko nacho. Kikubwa ni upate kazi, ufike Canada kwanza, mengine baadaye. Na mimi najua hiyo caregiving inaweza kukuleta pia, ni mojawapo wa kazi ambayo inaweza kukuleta Canada haraka sana. Na kama nilivyosema, unakuja haraka sana na unatengeneza pesa nyingi. Nadhani tumeelewana. Kama kuna kitu ambacho hujakielewa niandikie kupitia comment section, nitakujibu. Mimi najibu comment hapa YouTube, najibu pia wanaoniandikia kupitia WhatsApp na wajibu. Sikatai kujibu. Nadhani Leza TV ni mashahidi. Kama sijakujibu, labda sijakufikia kwa sababu message ni nyingi sana, lakini nazidi kujibu. Hata leo nikitoka hapa pia bado naenda kujibu message zingine. Kwa hivyo tukutane tena wakati mwingine hapa Leza TV. Acheni nimalizie hapa kwa sasa. Nadhani hii ya leo itafungua mtu akili ya kwamba pesa ambayo unapata kwenye uchafu, pesa haichafuki. Ni mikono inakuwa michafu, lakini pesa zako ni safi. Na nikikutumia pia kule Afrika utazinunulia hata chipsi, utazinunulia pizza, utakula baga, wakati pesa hiyo imetoka wapi? Kwenye mavi. Unaona eh? Pesa ambayo watu wanapata huku Ulaya kwa kusafisha mavi, inapofika kule nyumbani inajenga magorofa, inajenga smart house, inajenga, mtu anafanya investment ya maana, na wewe unazitaka kuzinunulia pia iPhone kwa sababu ni pesa tu, haijalishi zimetoka wapi. Na usidharau mtu ambaye anafanya kazi ya caregiving, maana kazi ya caregiving ndiyo kazi pekee ambayo inaweza kufanya mtu akawa tajiri kwa muda mfupi Canada. Unaipata kwa muda mfupi, hauteseki, haikusumbui, lakini ukiipata pia unatengeneza pesa nyingi kwa wakati, kwa muda mchache, Na bila kuchoka, kwa sababu haichokeshi, wasikudanganye. Caregiving haichokeshi, ni kazi nzuri sana ambayo itakupatia maisha. Watu wengi wanaifanya na wanaishi vizuri, wanaishi kwenye manyumba zao tayari wameshanunua, hawapangi muda mrefu. Ukifanya kazi ya caregiving unakaa mwaka mmoja, mwaka wa pili tayari unakuwa na nyumba yako Canada na uko na vitu vingine vikubwa sana umefanya Afrika. Nadhani nimewasaidia. Tukutane tena wakati mwingine kupitia channel yetu ya Power ya Leza TV.
Leza TV, sahani ya jamii.